Bwana, stori kubwa ni Jonas Mkude Gerard. Tokea siku ya wananchi ilivyomalizika hakuonekana mazoezini Avic Town. Kuna kitu gani ambacho kinamsumbua Jonas Mkude? Moja kati ya habari za ndani kweli kweli kuhusiana na Mkude kutokuonekana mazoezini hii hapa. Bwana Kibeshe, Yanga, Jonas Mkude hakuonekana mazoezini tokea wiki ya wananchi ilivyomalizika.
Jambo la kwanza naweza kusema kitu kimoja ambacho mashabiki na wapenzi wa Yanga na wanasoka kiujumla tangia mwanzo nilisema hapo kabla kwamba tetesi zilivyokuwa zinatokea za Jonas Mkude mpaka kutangazwa, nikasema Jonas Mkude sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana kwa nafasi yake anayocheza kiungo, lakini Simba mpaka wamekuja kuachana naye sio kwa sababu ya ndani ya uwanja kwamba anacheza vibaya au ameshuka kiwango, hapana, ni nje ya uwanja, yani nje ya pitch. Jamaa Jonas Mkude ana matatizo mengi sana. Yani mimi siwezi kumtofautisha sana na Bernard Morrison. Watu hawa na Jonas Mkude ni kama tabia zao zinafanana. Kwa hiyo haiwezekani asajiliwe juzi tu, yani mpaka leo hii tunapozungumza hata wiki mbili hazijatimia, na Mwananchi Day imepita juzi tu mpaka leo kama siku ya 4 haonekani kambini. Huo ni utofu wa nidhamu mzee. Na mimi sikutarajia, yani bado ni mapema sana. Kwa nini anatufanyia hivi?
Lakini unadhani kuna kitu gani ambacho kinamfanya Jonas Mkude haonekani Avic Town? Kwa sababu hata picha ambazo tunaziona za Yanga wanaziposti za wachezaji wengine wakiwa mazoezini Avic, za Jonas hazionekani. Unadhani nini hii?
Jambo la kwanza Jonas Mkude, kwa nini haonekani mazoezini? Kwa nini anakuwa hivi? Nimeweza kusema tu kitu kimoja. Jonas Mkude ni mtu wa bata sana, mtu wa starehe. Umeelewa? Naposema mtu wa starehe, mtu wa bata, wakubwa tu ndio wanaweza wakanielewa kwamba anapenda bata gani na starehe gani. Siwezi nikasema hapa, sio nikasema namshushia nini, namshushia hadhi au namshushia heshima. Lakini kiukweli kwamba Jonas Mkude ni mtu wa bata. Na Jonas Mkude mechi ya kwanza mkicheza saa atarudi kambini. Mechi ya pili usipomruhusu akale bata, huo ni ugomvi. Kwa lazima umwachie, aidha atatoroka au ataongea na mlinzi, atafanya vyovyote anavyojua yeye, lakini hawezi mechi tatu mfululizo, mechi inaisha pale kwa Mkapa, anarudi kambini na wenzake. Hiyo sio kweli. Lazima umpe nafasi, na usipompa nafasi lazima atatoka. Huyu ni mtu wa starehe Jonas Mkude, na nilisema hapo awali watu wakasema unamchukia. Jonas Mkude ni mtu wa starehe sana.
Unataka useme ya kwamba Mkude kutokuonekana mazoezini ya Avic Town ni kwamba ameenda kula bata?
Yeah, hamna kingine. Wewe unafikiri nini? Kama ingekuwa kuna tatizo labda, matatizo makubwa, tungepewa taarifa na uongozi, na taarifa tungezipata, kwa sababu sasa hivi dunia ishakuwa kama kijiji. Dunia ipo kiganjani cha mkono. Kwa hiyo chochote kinachoendelea, hususan kwa masuperstar kama hawa, haijalishi ni mchezaji, msanii, lakini ni wa mastar. Umeelewa? Kwa ukiongelea mastar Bongo pia Jonas Mkude ni star. Kwa hiyo inaweza jambo lolote litatokea, labda amefiwa, anauguza, yaani kuna dharura yote ambayo inaweza ikasababisha asijumuike na wenzake mazoezini na kuendelea na pre-season. Lazima tu chochote kingetokea, aidha hata mwenyewe angepost kwenye ukurasa wake bana na hichi hichi, lakini tu hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Jonas ni mtu wa starehe sana, hamna kingine. Yaani kaenda kula bata. Yeah.
Unataka kusema kwamba Yanga kumsajili Mkude haikuwa maamuzi mazuri kwa sababu wamesajili mlabata?
Yaani akili zake akituliza, akasema niamue nifanye kitu kimoja, aidha nicheze, yani nifanye kazi, ni mchezaji mzuri sana na bonge moja la usajili. Ila kama ataendelea na mambo yake ambayo yaliyomfanya kule wamteme upande wa pili, basi naweza kusema kwamba usajili huu viongozi wangu wamebugi, yani wamefeli. Kwa hiyo kama akituliza akili zake, bonge la usajili. Ila kama mambo akiwa mengi kama Bernard Morrison, basi huyo tumefeli. Na mimi naomba kama akiendelea na mambo yake ya kula bata, piga chini mzee. Yanga si hatubembelezagi mchezaji, wachezaji kibao, na ukiangalia nafasi yake I say kuna kugombania namba sana. Kwa hiyo akizingua tu kidogo, chini mazima.
Nielezwa matatizo ya kifamilia ndio yamemfanya Mkude ashindwe kutokea Avic Town, matatizo ya kifamilia.
Aikumbukwe kwamba matatizo ya kifamilia haiwezekani tu juzi, sikatai binadamu wote matatizo, lakini matatizo ya kifamilia inakuja baada tu kwamba akishaona yaani akishawaza mambo yake, si unajua akishawaza bata nini, yani akumbuka starehe zake, lazima atahesabu kuna matatizo ya kifamilia.
Bata.
Lakini mimi namshauri kitu kimoja, bado mapema sana, afanye kazi. Yeah.
Wapo ambao nakwambia kwamba Jonas ni mtoto wa mjini, kwenda kumficha Kigamboni kule Avic ni shida sana, lazima atoroke, na ikizingatia kwamba rafiki yake mkubwa BM3 yuko hapa mjini, kwa hiyo lazima watafutane viwanja Masaki, Elementi huko Kidimbwi.
Anaweza kusema kitu kimoja kwamba kama wana urafiki fulani na Bernard Morrison mtukutu, Toto Tundu, basi mimi naona moja kwa moja Jonas Mkude tunaweza kumpoteza. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi kwamba kwa taarifa nilizozipata kwamba Bernard Morrison yupo busy sana na Ndoto Cup. Kwa sababu Azam wamemkataa, Simba kadhalika hawataki hata kumuona. Umeelewa? Singida wamesema hatuna mpango naye. Kwa hiyo jamaa Bernard Morrison hana timu, yupo tu mjini na kweli, lakini yupo Ndondo Cup. Juzi tumemuona kule anacheza. Na leo hii kuna sehemu anakiwasha kule. Umeelewa? Lakini Jonas Mkude naamini huyu aachane naye, afanye mambo yake. Mambo gani? Ni kazi. Kwa hiyo hizo bata ambazo yeye anazikumbuka na kuziwaza asimfuatishe Bernard Morrison, apige kazi. Yeah.
Ulimuona kwenye mechi ya wananchi Jonas Mkude alivyokuwa anaachia moja moja, vipi ulilizika na kiwango chake?
Siwezi kusema nimeridhika na kiwango chake, bado mapema sana. Yaani siwezi kusema nimeridhika na kiwango chake. Hata kama kocha mwenyewe akakubali swala kama hilo kwamba nimeridhika na kiwango chake. Lakini kwa sababu niliangalia kuna pasi mbili, long pass wenyewe wazungu wanaita long pass, alipiga mbili. Zote alikuwa anahamisha kushoto anapeleka kulia, na Kibwana Shomari zilikuwa zinamfikia uzuri sana. Umeelewa? Alikuwa zinakuja anazituliza. Kuna moja alipiga pasi moja ikamkuta Kibwana Shomari akaweka kifuani. Baada ya kucheza nyingine akahamisha ikamfika huyo huyo Kibwana Shomari akaituliza mguuni. Kwa ni jambo la heri ambalo nilifurahi, lakini niliona pasi kama nne alipoteza. Na niliona pasi mbili pia akitaka kuchomesha kule nyuma. Yaani bila Diarra akamwambia rudisha chapu. Angetuchoma ile mechi. Lakini
Kwa nataka useme kwamba Mkude japokuwa ameletwa Yanga lakini sio mchezaji wa kuaminiwa sana.
Mkude sio kwamba sio mchezaji mbaya, ni mzuri na aaminiwe kwa sababu tumpe nafasi. Na hata hapo awali nilishawahi kusema kwamba Jonas Mkude inabidi apambane sana, ukizingatia nafasi yake ina quality player wengi, afu wenye uchu kweli kweli wa mafanikio. Kwa hiyo anapopata nafasi, kocha akimwamini, akimpa nafasi ya kucheza, apambane kweli kweli. Tofauti na hapo sisi hatutamuelewa yeye mpaka na uongozi, na itakuwa ndo, yani ndo itakuwa mpira wake hapo, atalaumu watu wengi na ataona kama amerogwa. Kwa hiyo yeye kwanza binafsi anapopata nafasi kwanza apambane mazoezini, asilete utoto mwingi, na pia anapopata nafasi ya kucheza katika big match kama hizo, yani apambane kweli kweli, ahakikishe kwamba yani anafanyia haki, yani kiwango chake ahakikishe kishuke. Kikishuka kidogo, sisi hatuna mbadala mwingine, lazima apigwe chini. Kwa hiyo kiwango cha juu alichokucheza, yani amebalance nusu kwa nusu, yani kwamba ndio maana nikasema kuna pasi mbili alizipiga mpaka mimi nilipiga makofi, kumpigia makofi, na kuna pasi nne zilipotea, kuna pasi mbili akitaka kuchomesha. Kwa hiyo hapo akili kichwani mwako. Yeah.
Wanakuambia kwamba Mkude huyu ambaye ametoka Simba kuja Yanga kwa sasa hivi ndo amekuwa mchezaji star zaidi katika timu ya wananchi. Wanakuambia Mkude, wanakuambia hivyo watani kama kwa sasa hivi pale Yanga katika wachezaji ambao wapo, Mkude ndio mchezaji star kuliko wachezaji wote pale.
Kitu kama hicho, hani hata mtoto mdogo ukimuelezea au ukimuuliza maswali kama hayo atakuwa ni ajabu sana. Haiwezekaniki kwamba Jonas Mkude leo akawe star akati kuna mastaa zaidi yake. Unasemaje Jonas Mkude star? Ustar wake ni upi? Kwa sababu mastaa wapo.
Ukwambia umtaje star mkubwa pale Yanga ni yupi?
Kwa star mkubwa mpaka sasa hivi ni mmoja tu, Fiston Kalala Mayele.
Mayele si yupo Yanga? Tunasema wapo waliopo Yanga sasa hivi.
Ayupo. Kama yupo Aziz Ki. Mayele mimi naweza kusema yupo kwa sababu sijaona thank you yake.
Kwenye kikosi kipi hajatambulishwa?
Sikiliza kwanza basi. Kwanza mimi ninachoamini Hata kama hajajumuishwa kwenye kikosi cha kilichotambulishwa Mwananchi Day, lakini na mimi naamini kwamba Mayele bado yupo Yanga kwa sababu bado tuna mkataba naye mwaka mmoja, na sijaona taarifa yote kwa kiongozi wangu yoyote ametoka hadharani na kusema tumeingia makubaliano haya. Lakini hata hivyo ukitoa Fiston Mayele, yupo star mwingine Aziz Ki, yupo star mwingine Khalid Aucho, na ukisema ingizo jipya ambao Jonas Mkude waliosajiliwa msimu huu, utamweka wapi Max? Max Nzengeli utamweka wapi huyo? Huyu ndo star mpya ambaye anakuja kulishika ili atakuja kushika yani katika ligi yetu ya Tanzania bara. Max Nzengeli atazungumziwa sana na ndo namuona star mpya. Yeah.
Bwana ndugu yangu shukrani, lakini nyie bwana mmeanza kupata wasiwasi bwana kwa Mkude.
Wasiwasi siku zote tunaambiwa akili, yani wasiwasi ndo akili.
Mashaka mapema sana.
Na ukiwa na wasiwasi ndo utaishi miaka mingi. Kwa hiyo wasiwasi ni akili. Kwa hiyo kama wasiwasi ni akili, kwa hiyo mimi sione kama kuna kosa si wananchi kuwa na wasiwasi. Yeah.
Bwana shukrani.
Pamoja.
10 hizo. Tutapiga ya mwisho. Password.